Kids Life Tanzania inawaletea ziara ya motisha kwa watoto katika kipindi cha karantini. Kutana na Natasha kutoka Kigamboni.
Sasa idea ya kwanza, idea ya kushona ulipataje?
Eh?
Idea ya kwanza kushona ulipata wapi?
Ile siku tulikuwa shule ulivyosema tushone.
Mhm. Mhm. Mhm.
Baada ya kushona, kwa sababu ulivyokuja ukasema nataka homework, nilikuwa sijakishona vizuri, nilikuwa nataka nishone shati na sketi, nilishia tu sketi. Ndio nikakupa ile sketi.
Mhm.
Nikasema ah, ngoja tukapanga mimi na Angel kwa sababu tulikuwa tunajua tukifunga shule tukirudi. Tukasema hivi ukienda tushindane, ushone nguo, tushone nguo.
Mhm. Kushona nguo, okay.
Kwa hiyo alivyoenda na mimi nikarudi. Na nilipomwona Lesti katengeneza kile kikoti na mimi nikatamani. Nikaja nyumbani. Nilipokuja nyumbani nikamuuliza mama, una uzi? Na akaniambia uzi nilikuwa nao lakini sasa hivi siuoni.
Mhm.
Kwa hiyo nikasema haya, nikaacha. Kuna siku mama alipokuwa ameingia chumbani, sijui alikuwa anatafuta nini, akaona uzi na sindano.
Mhm.
Akaleta, alivyoleta akaniambia nimepata hapa. Nikasema asante. Nikachukua ule uzi, kuna kitambaa fulani hivi nilikuwa nacho kama kitengetenge fulani. Nilitoka nacho shule, nilikuwa nimefika kabisa nje kushona.
Mhm.
Nikachukua nikashona, niliposhona nikakificha, maana yake namjua Jasi, yani ni mtundu.
Ah, mdogo wako eh?
Nilipokificha mara sikukiona tena, kilikuwa kimepotea.
Okay. Mm.
Nikasema basi ngoja nini nijaribu kushona hii nguo yangu gauni. Nikachukua gauni nikaishona.
Mm.
Nilivyoishona, kwa sababu hii hapa huku nyuma ni ndefu huku ni fupi.
Ni ndefu eh?
Ilikuwa ina mpasuo kidogo, sasa ule mpasuo ukaongezeka.
Ah, okay. Ukaongezeka eh?
Nikachukua nikataka nini kushona. Nilikuwa nataka nishone, kila nikishona ikawa inaendelea kuchanika. Kwa hiyo nikaiacha.
Ukaiacha. Okay. Lakini ni hatua nzuri sana ambayo umeweza kuifikia. Kwa hiyo ina maana kama tu ukipata elimu juu ya kushona na ukafundishwa namna ya kushona unaweza ukafanya vizuri, si ndio? Okay, hongera sana.
Ningependa labda mniandalie chochote kile cha muziki.
Sote. Hata kuitaja hutaki. Mm? Yeah. Kwa hiyo sisi chochote tutakachokuandalia wewe utakuwa utaburudika nacho tu. Haya, kuna nafasi ya kutuuliza maswali. Tangu umetufahamu sisi Kids Life Tanzania, tumekuwa na wewe Natasha tangu mwanzoni tunaanza. Tuulize swali lolote.